Tunaendelea na series ya ulimwengu wa roho,
We continue with our series regarding the spiritual realm,
lakini leo hii tutadili vita juu ya nafasi.
but today we will deal with the battle regarding positioning.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunaendelea kwa habari ya vita vya nafasi.
Today we will proceed speaking regarding battle on positioning.
Kuna vita kubwa sana ambayo ipo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
There is a very big battle going on in the spiritual realm and in the physical realm.
Na katika hiyo vita lazima mshindi apatikane.
And in that battle, there must be a victor.
Vita yoyote
Any battle,
lazima mshindi apatikane.
it is essential for a winner to emerge.
Kama tunakumbuka kwa habari ya Daudi
If you remember the story of David,
alipokuwa machungoni akichunga kondoo,
as he was tending to the sheep,
kukawa kuna vita kule.
there was battle.
Simba na dubu
A lion and a bear,
wakaja ili wararue wale kondoo,
they came to attack the flock,
lakini akaishinda ile vita,
but he won that battle.
kwa sababu kwa kipindi kile Daudi alikuwa kwenye machungo.
Because during that time, David was a shepherd.
Alipohama kwenye ile vita,
After he conquered that battle
akaingia kwenye vita ya kugombea wana wa Israeli,
and entered into the battle to fight for the people of Israel,
Goliath akatokea.
Goliath emerged.
Kwa kila vita ambayo inatokea katika ulimwengu wa roho,
So every battle that happens in the spiritual realm,
lazima uishinde hiyo vita.
you must win that battle.
Kama David alishinda vita akiwa machungoni,
If David was able to win that battle as he was a shepherd,
na kipindi anawagombea yuko katika kuwagombea wana wa Israeli,
and while he was fighting for the Israelites,
ilimbidi apigane na Goliath
it was necessary for him to fight Goliath.
na akamshinda Goliath.
And he overcame Goliath.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa mgeukie mwenzako, mwambie kuna vita ya nafasi
So turn to your neighbor and tell them there is a battle on positioning, and you must win that battle.
na lazima uishinde hiyo vita. Mtu yeyote ili kufikia hatima
For any person to reach their destiny,
inategemea atapambana vita gani.
it is entirely dependent on what battle they will conquer.
Katika kiwango chochote cha maisha, jua kabisa kuna vita ya kiroho.
At any level or status of life, understand there are spiritual battles.
Na nisikilize kwa makini.
And listen carefully.
Kuna vitu viwili unatakiwa kuvijua.
There are two things you must know.
Kitu cha kwanza, kujua kusudi la Mungu kuwepo kwako duniani
The first thing, you must know God's purpose for you being on earth.
na kuijua nafasi yako hapa duniani.
And you must know your position here on earth.
Ukishavijua hivi vitu, whether umeokoka au haujaokoka,
Once you're aware of these things, whether you are saved or not,
Mungu atakusaidia tu.
God will help you.
Ndio maana kuna wanamuziki
That's why there are musicians who know
wanajua kabisa kusudi la kuumbwa kwao,
the purpose of their being created is for them to sing.
wao waimbe.
Haijalishi anaimba mwimbo wa kidunia au mwimbo wa kwa Mungu,
Doesn't matter whether they're singing gospel or secular music,
ila anajua kabisa ameitwa kwa ajili ya kuimba.
but they know they have been called to sing.
Kwa kujua tu
So knowing
kunamsaidia.
already is a help.
Lakini kuna kitu kingine kinaitwa nafasi.
But there's something else called positioning.
Inawezekanika ukajua Mungu alichokuumbia,
You may know why God created you,
lakini usijue katika nafasi gani.
but you may still not know what position you were meant to be in.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna mwanamuziki mmoja wa duniani
There was one secular musician.
ananifurahishaga sana,
He really amuses me.
anaitwa Diamond.
His name is Diamond.
Kitu cha kwanza alichokigundua, alijua kaumbwa kwa ajili ya kuimba,
The first thing he discovered, he understood he was created to sing.
lakini akaacha kwenye kuimba akaingia kwenye majina,
But he not only focused on music, he came into names and he called himself Simba.
akajiita Simba. Unaelewa maana ya Simba?
Do you know what Simba means? Simba means lion.
Maana yake hakuna mfalme yoyote wa nyika anaweza kupambana na simba.
There is no king on earth that can fight a lion.
So angalia, kuna wengine wanaitwa kina tembo.
So there are some people who are also called Tembo, which is elephant.
Nataka uelewe alikuwa na maana kubwa sana ya kiroho.
There was a huge spiritual meaning behind that.
Kwa akajiita Simba.
He called himself a lion.
Lakini si hivyo tu, akajiita Diamond.
And he called himself a diamond.
Kwa kajua kusudi la Mungu alilonalo,
So he knew God's purpose for his life.
lakini kajipa majina ambayo hayo majina yatamweka kwenye piki.
But he gave himself names. And those names would place him on the peak.
Nakwambia hata atokee mtu yoyote hata mshusha Diamond kwenye nafasi aliyopo.
No matter who comes, they will never overtake Diamond in his position.
Kwa sababu yeye ni nani? Simba. Alafu yeye ni nani? Diamond.
Because he has called himself a lion and a diamond.
Hajiiti, anaitwa nani Hashimu? Nasibu. Hajiiti Nasibu.
He does not call himself Nasib.
Kwa mtu yoyote akishajua position aliyopo
So any person, once you're aware of the position you're meant to be in, you live a very happy life.
anaishi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Leo nataka kuongea kwa habari ya Adamu.
Today I want to talk about Adam
Nitakuja kuongea pia habari ya Elisha.
and Elisha.
Vita juu ya nafasi ni vita ambayo shetani anapigana isivyokuwa kawaida.
The battle of positioning is a battle that the devil takes very seriously.
Kwa sababu hiyo ni vita ambayo shetani aliondolewa kwenye nafasi.
It is a battle in which the devil was removed from his position.
Ni vita ambayo shetani aliondolewa kwenye hiyo nafasi
In this battle, the devil was removed from his position
katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual realm.
Na ilikuwa ni vita ya kwanza kutokea
And it was the first battle to ever happen in the spiritual realm,
katika ulimwengu wa roho. Ni vita ya nafasi.
the battle of positioning.
Nisomee Isaya
We'll read the book of Isaiah,
14, 13 mpaka 14.
chapter 14, verses 13 to 14. We're reading the book of Isaiah, chapter 14, verses 13 to 14.
Isaya 14, 13, 14.
Kitabu cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 13 na wa 14. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inamuongelea kwa habari ya shetani.
The Bible speaks about the devil.
Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitainua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Tunamwongelea shetani.
We're speaking about the devil.
Lakini kabla hajaitwa shetani, alikuwa ni malaika.
Before he was called the devil, he was an angel.
Na huyo malaika akataka kufanana na Mungu.
And that angel wanted to be like God.
Kwa akaconvince theluthi ya malaika.
So he convinced a number of angels,
Nao wakaingia kupigana.
and they went into battle.
Mungu akamwangalia akaona, huyu nilimuumba mimi,
God looked at him and said, I made this one myself.
siwezi kupambana naye.
I cannot battle him.
Akamtuma Mikaeli.
He sent Michael.
Kwenye Ufunuo
In the book of Revelation,
12:7-9.
chapter 12, verse 7 to 9. Revelation chapter 12, verse 7 to 9.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo tunamuona Ibilisi kabla ya vita alikuwa ni malaika.
So we see the devil. Before the battle, he was an angel.
Na alikuwa ni malaika wa sifa.
And he was an angel of praise.
Akaconvince theluthi ya malaika.
And he convinced the third of the angels.
Malaika wana maamuzi.
The angels have decision-making power.
Wakaamua kushikamana na Ibilisi.
They decided to attach themselves with him
Wakaingia kwenye vita na Mikaeli.
and went into the battle with Michael.
Baada ya Mikaeli kuwashinda, akamtupa duniani.
After Michael defeating them, he threw him down onto earth.
Shetani akajua kabisa,
The devil knows,
nimeshindwa vita juu ya nafasi, lakini nitakuja kupambana na watu
I have lost the battle of positioning, but I can come and battle with people who worship God,
ambao wanamwabudu Mungu, ambao ni watoto wa Mungu.
who are children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo ibilisi au shetani anajua protocol zote za kule mbinguni.
So the devil knows all the protocols of heaven.
Anajua.
He knows.
Kuna watu wengine wanasemaga mapepo hayawezi kuongea kwa habari ya neno la Mungu. Sio kweli.
There are people who say demons cannot speak the word of God. That is not true.
Alikuwepo mbinguni
He was in heaven,
na Mikaeli na jeshi lake wakamshusha chini.
and Michael and his army cast him down.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kwanza juu ya nafasi.
So it was the first battle regarding positioning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Si umenielewa eh?
I hope you understand.
Sasa akiwa huku duniani
Now, as he is here on earth,
akasema nitawakomesha
he said, I will make them suffer
kwa sababu mimi mbinguni siwezi kwenda.
because I cannot go to heaven.
Lakini as long as nipo hapa duniani
But as long as I am here on earth,
lazima wakione cha mtema kuni.
I will make sure I make them suffer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Siku zote Mungu anapomuumba mtu
Whenever God creates a man,
kuna vitu vitatu anavizingatia.
there are three things he observes.
Mungu anapomuumba mtu kuna vitu vitatu anavizingatia.
When God creates a man, there are three things he observes.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
kuumba kusudi.
creation of a destiny.
Kuumba kusudi.
Creation of destiny.
Hicho ni kitu cha msingi sana.
That is a very crucial thing.
Ndio maana
That is why
mtu unapokuwa umeumbwa na Mungu, alafu ukawa unajiuliza kusudi la Mungu kuniumba ni nini?
when a person is created by God, and you ask yourself, why did God create me?
Tambua kwamba kuna kusudi liko ndani yako.
Understand that there is a purpose within you.
Ni bado tu hujalijua.
You have just not yet discovered it.
Mungu hawezi kufanya kitu kwa bahati mbaya.
God cannot do anything by chance.
Kwa kitu cha kwanza ambacho anakifanya Mungu, anahakikisha ameweka kusudi.
So the first thing that God does, he ensures that he has placed a purpose.
Kusudi lako ni nini chini ya hii mbingu?
What is your purpose here on earth?
Kitu cha pili, nafasi.
The second thing, positioning.
Mungu atakuweka katika nafasi fulani kabla hujaumbwa.
God will place you in a certain position before you are even made.
Mungu alijua kabisa
God knew
kabla hajaniweka mimi kwenye tumbo la mama yangu,
before he placed me in my mother's womb,
alijua kabisa kusudi ni nini.
he knew what is my purpose.
Kusudi ni kuhubiri neno la Mungu.
He knew that my purpose is to preach the word of God.
Lakini nafasi yake itakuwa nafasi gani?
But what will be his position?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na kitu cha tatu,
And the third thing,
Mungu akamuumba mtu.
God created a man.
Kwa hivyo vitu viwili huwa vinatokea kabla ya wewe haujaumbwa.
So those two things emerge right before you're created.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kila mtu aliyopo hapa
Every person that is here
ana kusudi na ana nafasi.
has a purpose and a position.
Ndio maana yuko mahali hapa.
That is why you're here.
Geukie jirani yako mwambie una kusudi, una nafasi.
Tell your neighbor, you have a purpose and a position.
Ndio maana uko mahali hapa.
That is why you are here.
Nisomee kitabu cha Mwanzo 2:15.
Read the book of Genesis chapter 2 and verse 15. Genesis chapter 2 and verse 15.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Eden ilikuwepo kabla ya mtu kuumbwa, si ndio?
Eden existed before man was created.
Kwa Eden ilikuwa ni nafasi.
So Eden was a position.
Kwa mtu yoyote yule
So any man, any person,
akishazaliwa kuna nafasi alionayo, ana Edeni yake,
once they are born, there is a position. There is a position that they have. That is their Eden.
ana nafasi yake.
They have their position.
Biblia inasema ailime na kuitunza, purpose.
The Bible says to work it and to take care of it. That is the purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Siku zote ukienda mbele za Mungu
Whenever you go before God
ukamwomba Mungu mahitaji yako,
and you ask him for your needs,
kuna kitu kimoja Mungu huwa anakifanya.
there is one thing God does.
Huwa anakuonyesha nafasi uliyopo.
He shows you your position.
Siku zote ukiwa unamuomba Mungu, ukiwa na mahitaji mengi, kitu Mungu atakachokifanya atakuonyesha nafasi uliyopo.
Whenever you go before God, whenever you have a lot of needs, God will show you the position that you're in.
Zaburi 118 mstari wa 5.
Psalms. Psalm 118 and verse 5. We're reading Psalms 118 verse 5.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana.
David says, when hard pressed, I cried to the Lord.
Katika mahitaji yake alimuita Bwana.
In his time of need, he called to the Lord.
Lakini kuna kitu Bwana akakifanya.
But there is something God did.
Biblia inasema Bwana akanijibu, akaniweka panapo na.
The Bible says he brought me into a spacious place.
Mungu hashughuliki na mahitaji yetu,
God does not deal with our needs.
ila kitu anachokifanya anatuweka sisi katika nafasi.
But what he does, he places us in the position that we are to be in.
Utanielewa tu tukifika mbele.
You'll understand me as we proceed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nafasi inakupa vitu vinne.
Position gives you four things.
Nafasi inakupa vitu vinne.
A position gives you four things.
Namba moja, inakupa vitu utakavyovimiliki.
It gives you things that you will possess.
Inakupa vitu utakavyovimiliki.
It gives you things that you will possess.
Kama ni magari, kama ni viwanja, kama ni nyumba.
Could be cars or land, houses.
Namba mbili,
Number two,
inakuja na mamlaka kamili.
it comes with full authority.
Inakuja na mamlaka kamili.
It comes with full authority.
Kwa mfano, labda nazungumza na kina baba,
For example, I want to speak to men.
ukasema saa 2 kamili chakula kinatakiwa kiliwe usiku.
And if we say at 8 p.m., dinner should be eaten.
Kama una hayo mamlaka,
If you have that authority,
mama atajitahidi kuandaa dina saa 2 kamili.
dinner will be prepared by 8 p.m.
Kama hauna hayo mamlaka,
If you do not have that authority,
mama ataandaa dina saa 3 kamili.
your wife will prepare dinner at 9 p.m.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 3,
Point number 3.
inakuja na uwezo
It comes with ability or potential.
or potential. Inakuja na uwezo or potential.
It comes with ability or potential.
Kwa katika ile nafasi ambayo Mungu kakuweka,
So in that position that God has placed you in, deep down you will have the potential for it.
deep down utakuwa na hiyo potential. Mungu akikuita kuwa mchungaji,
When God calls you to be a pastor,
haiwezekani kabisa ukaja kama hapa afu naing'ata vidole,
there's no way you can come here and behave in a shy manner and not know what to say.
sintasema nini? Wewe sio pastor.
You are not a pastor.
Sehemu ambayo Mungu kakuweka ataleta potential.
Where God has placed you, He will give you potential.
Utakuwa na uwezo wa zaidi ya kufanya kile kitu.
You will have a high capability to perform that duty.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Namba 4,
Point 4.
imebeba majibu ya maswali ulionayo.
It bears the answers to the questions that you have.
Imebeba majibu ya maswali uliyokuwa nayo.
It bears the answers to the questions that you have.
Hivyo ni vitu vinne ambavyo vinatokea
Those are the four things that occur
mtu yoyote anapokuwa kwenye nafasi.
when a man is in a position.
Muulize jirani yako, wewe uko kwenye nafasi?
Ask your neighbor, are you in a position?
Muulize hayo mambo manne yanatokea kwako?
Ask him, do those four things occur or happen to you?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Shetani alipoona ameshindwa kule mbinguni
When the devil saw that he was defeated in heaven
na ametupwa hapa duniani,
and he was cast down on earth,
akasema kitu ambacho nitakifanya, nitadili na hawa watoto wa Mungu.
and he Said to himself, what I will do, I will deal with the children of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana unaona kwenye bustani ya Eden,
That's why you see in the Garden of Eden,
nyoka akaingiliwa na shetani,
the serpent was overtaken by the devil,
alafu akamfuata Eva,
and he went to Eve,
akamshawishi ale tunda.
convinced her to eat the fruit.
Na Eva alivyokula lile tunda, akampa mumewe, na mumewe akala lile tunda.
And as Eve ate that fruit, she also gave it to her husband, and her husband also ate the fruit.
Sasa nisikilize kwa makini.
Now listen carefully.
Mungu alivyokuja,
When God came,
kuna swali alilowauliza.
there's something he asked them.
Mwanzo 3:9.
Genesis 3:9, we're reading Genesis chapter 3 and verse 9.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
God called Adam and asked him, where are you?
Nisikize kwa makini.
Listen carefully.
Mungu hakumwambia Adamu ulichofanya ni nini.
God did not tell Adam. He did not ask him, what did you do?
Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimuuliza Adam, alimuuliza Adam, where are you?
The first thing God asked Adam, he asked him, uko wapi?
Manake mbona katika eneo ambalo nimekuweka sijakuona?
Why have I not found you in the position where I placed you?
Nisikilize.
Listen,
Siku zote Mungu akija kwenye maisha yako, kama kuna kitu atakuja kukuuliza, ni kukuuliza kwamba mwanangu uko wapi?
whenever God comes into your life, what he will ask you is, my child, where are you?
Manake Mungu alikuweka kabisa kuwa mfanyabiashara mkubwa,
Because God placed you to be a great businessman,
lakini haupo pale.
but you are not in that position.
Mungu alikuweka kuwa kiongozi mkubwa,
God placed you to be a great leader, but you are not there.
lakini hauko pale. Swali ambalo Mungu alimuuliza Adam, Adam, where are you?
What God asked Adam, Adam, uko wapi?
Najiulize maishani mwako, hapa nilipo ndipo Mungu anapotaka niwe?
Ask yourself, in your life, is where I am the position that God wants me to be in?
Nimekwambia kuna purpose, kuna nafasi.
I told you there is purpose, kusudi, there is position.
Je, hapa nilipo ndipo Mungu anapotaka mimi niwe?
Is where I am the position that God wants me to be in?
Na shetani alikuwa anajua
And the devil knew,
kama ilivyotokea kwake
just as it happened to him
akiwa kama malaika akageuka akawa ibilisi akatupwa duniani, ndicho hicho kitu ambacho kitatokea kwa watoto wa Mungu.
when he was still an angel, and he turned into the devil and was cast on earth. It's the same thing that will happen to the children of God.
Alivyowaconvince na walivyoshawishika
When he convinced them and
wakala lile tunda,
they ate the fruit,
shetani aligonga chairs akasema sasa imeshakuwa.
the devil toasted victory and said, now it is done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Siku zote shetani anatafuta namna gani akutoe kwenye position.
Devil is always looking for ways to remove you from your position.
Kama alifanikiwa yeye kutolewa kwenye position, akaja akawatoa Adam na Eva kwenye position, anatafuta kwa bidii
If he was removed from his position and he removed Adam and Eve,
namna gani akutoe kwenye position.
he is seeking very diligently ways to remove you from your position.
Shetani akaona kama ilivyotokea kwake
And he said to himself, just as it happened to me, and now it will happen to the children of God.
na sasa hivi imetokea kwa watoto wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 3:23-24.
Genesis chapter 3, verse 23 to 24.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 23 na 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden.
So the Lord banished him from the Garden of Eden.
Kwa shetani amefanyaje? Amefanikiwa.
So the devil had succeeded.
Kama yeye alitolewa mbinguni, kafanikiwa na mtu kuondoka kwenye ile bustani ya Eden.
If he was cast out of heaven, he has succeeded to remove man from the Garden of Eden.
Kaiondoa nafasi yake.
He took away his position.
Baada ya mtu kuondoka kwenye ile bustani ya Eden,
After leaving the Garden of Eden,
Mungu akaweka malaika pale kwamba si akawa yoyote atakayerudi kwenye ile bustani ya Eden.
God placed angels so that no one will ever return to the Garden of Eden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hii ni vita kubwa iliyoko juu ya nafasi.
This is a very big battle regarding position.
Baada ya kufanikiwa
After succeeding
kudili na Adam na Eva,
in dealing with Adam and Eve,
shetani akasubiria.
the devil waited.
Mungu akaona sasa itakuwaje?
And God asked himself, what will happen now?
Akasema haina shida, nitamtuma mtoto wangu.
And he said, no problem, I will send my son.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Akaja akazaliwa na Bikira Mariamu,
He was born of Mary.
akakua, akiwa anataka kuanza tu huduma,
And as he grew, right before he began ministry,
shetani akamchukua.
the devil took him.
Na jaribu la pili alilolifanya ni kumuondoa kwenye nafasi.
The second temptation that he came with was to remove him from his position.
Kitu cha kwanza, yeye aliondoka kwenye nafasi akaja duniani. Kitu cha pili, kupitia Adam na Eva amewatoa kwenye Eden.
The second thing is through Adam and Eve, he removed them from Eden.
Mungu alitengeneza utaratibu wa kuwarudisha.
God created an order, a system where he would restore them.
Yesu akaja akazaliwa.
Jesus came and he was born.
Wakati anaanza tu huduma,
As he was beginning ministry,
kuna kitu kikatokea tena.
something happened again.
Luka
Luke chapter 4,
4:5-8.
verse 5 to 8. Luke chapter 4, verse 5 to 8.
Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, Nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa temptation ya pili aliyompa Yesu ni Yesu amsujudu,
The second temptation that he gave to Jesus was for Jesus to worship him.
na akamwonyesha miliki zote za duniani.
And he showed them all the earthly possessions.
Baada ya kumwonyesha miliki zote akamwambia, "Ese, ikiwezekana ni sujudu."
And after showing him, he told him, if possible, worship me.
Unaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinataka kutokea pale?
Do you understand what was about to happen?
Yesu angekubali kumsujudu, angepoteza ile nafasi.
Had Jesus accepted, he would have lost his position.
Kwa hiyo asingeweza kuja kutuokoa sisi.
So he wouldn't have been able to save us.
Kwa hiyo shetani
So the devil,
baada ya kumpiga Adam na Hawa, angekuwa tena kampiga Yesu,
right after attacking Adam and Eve, he also wanted to strike after Jesus,
kwa sababu amemuondoa katika nafasi.
to remove him from his position.
Na unajua nashangaa sana.
And you know, I'm shocked.
Biblia inasema akamchukua.
The Bible says he took him
Yesu akiwa amefunga,
as Jesus was fasting.
akamchukua.
He took him.
Kwa mara nyingi sana
So that means most times,
hata shetani huwa anakuja ikiwa watu wamefunga.
even the devil comes when people are fasting.
Na ndio maana mara nyingi sana watu wengi ambao wana mifungo mirefu sana
That is why many people who are fasting for a long time are usually a bit, they usually look like they've lost their minds a bit.
huwa wanatoka huko wamekengeuka. Kama mfungo wako haukuongozwa na Roho,
If your fasting was not spirit-led,
ukitoka huko lazima umekengeuka.
right after you come back, you will appear to have lost your mind.
Wewe nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Yesu akiwa anajua kabisa anatakiwa kukomboa ulimwengu mzima, alifunga kwa siku ngapi?
Jesus, knowing very well,
Sasa mbona unafunga siku 41?
Jesus knowing that he was supposed to save the world, he fasted for 40 days.
Nataka kuuliza swali.
Let me ask you a question.
Yesu akijua kabisa kwamba natakiwa kukomboa ulimwengu mzima, sio watu wawili, ulimwengu mzima.
Jesus, being fully aware that he was supposed to save the whole world and not just two people,
Yesu akaingia kwenye mfungo, akafunga siku 40.
he fasted for 40 days.
Lakini wewe unaomba breakthrough ya uchumi, unafunga siku 50.
But you're praying for financial breakthrough and you fast for 50 days.
Ukifungua unasema ngoja niongeze zingine 15.
When you're done, you tell yourself, let me add another 15 days.
Kama sio Roho anayekuongoza.
If it is not the Holy Spirit that is leading you,
Na mara nyingi sana ni lazima ujiulize mara mbili mara tatu, katika huu mfungo ninaongozwa na Roho wa Mungu au najiongoza mimi mwenyewe?
and many times, you must ask yourself several times, within this fast, am I being led by the Holy Spirit or is it my flesh leading me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo alitaka kuchukua nafasi ya Yesu
He wanted to take Jesus' position
ili Yesu amwabudu shetani.
so Jesus would worship the devil.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Akiona hiyo haitoshi,
Seeing as that was not enough,
Unajua, kipindi mimi nimeokoka,
While I was saved, while I got saved,
kwa neema ya Mungu, Mungu alinipa na wito kabisa.
God gave me calling.
So kuanzia pale nilikuwa najua kabisa mimi ni mtu gani.
From the get-go, I already knew who I am.
Kwa baada ya kupita wiki 4,
After 4 weeks,
nikawa nimelala sebleni.
I was sleeping in the living room.
Ghafla nikaota.
Suddenly, I had a dream.
Nikajiota niko kwenye stadium kubwa sana.
I saw myself on a very big stage,
Alafu watu wanaletwa, wagonjwa wengi sana.
and people were being brought. So many sick people were being brought.
Alafu nikaanza kusikia sauti kwa nyuma ikiniambia,
And I heard a voice from behind telling me,
ikasema,
it said,
ukikubali kunitumikia
if you agree to serve me,
nitakupa hii pete.
I
Nikaiona pete kwa mbele. Ukivaa hiyo pete nitafanya ishara na maajabu.
will give you a ring, and once you wear it, I will do signs and wonders.
Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona Mungu alishaniita?
I was asking myself, God had already called me.
Sasa huu wito wa pili ni wito gani tena?
This second calling, where is it coming from?
Nikaja nikagundua, aha, huyu atakuwa ni shetani.
And I realized this must be the devil.
Niliamka nikataka kukemea.
I woke up and wanted to rebuke him.
Ghafla nilipigwa na ganzi.
Suddenly, I was numb.
Nimepigwa na ganzi toka juu ya kitanda mpaka chini.
I could not move.
Ile ganzi inakuja kuniachia, ndio nakuwa na uwezo wa kukemea.
Once I was able to move, I began to rebuke.
Swali langu lilikuwa ni kwamba, kwa mfano, Alpha alikuwa ni mtu anayeniamini sana, na tulikuwa naye wakati napewa huo wito.
My question was, for example, Alpha was a person that trusted me a lot, and he was there when I was getting my calling.
Kwa mfano, kama nisingemuelezea hichi kitu cha pili ambacho shetani alikuwa ananiita, kungekuwa na uwezekano mkubwa kabisa na Alpha akawa ni mmoja kati ya watu wengi nilionao, si ndio?
If I had not explained the second thing to him, that the devil was calling me, it was possible. It was possible for Alpha to also be one of my many followers.
Kwa sababu anajua kabisa mara ya kwanza niliitwa na Mungu.
Because I know in the beginning I was called by God.
Familia yangu inajua kabisa mara ya kwanza niliitwa na Mungu.
My family knew I was called by God.
Kujua wito wa pili itakuwa ni shughuli.
To know the second calling would be a challenge.
Na kitu cha ajabu,
And the interesting thing is, once I woke up,
nilivyoshtuka tu baada kama masaa 8, nikaingia kwenye Facebook, nikakutana na mtu ananiambia pete ambayo ulitakiwa kupewa ni hii hapa.
if after about 8 hours, I went into Facebook and I saw someone. He was telling me the ring that you were to be given is this one.
Sio Mtanzania kabisa.
This person was not a Tanzanian.
Nikamblock.
And I blocked this person
Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi. Kama ningeitikia huo wito wa pili, ningepoteza nafasi yangu ya kwanza.
because of positioning. If I had responded to the second calling, I would lose my position.
Kusingekuwa na reality tena.
There would be no reality.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka nikuelezee kwa uzuri kabisa ili unielewe.
I want to explain well.
Kwa kuna vita iliyoko kwenye juu ya nafasi.
There is a battle of position.
Na shetani yuko dhahiri kuhakikisha anapigana hiyo vita.
And the devil is very keen to ensure that he fights that battle.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka kukupa mfano mzuri sana wa Elia.
I want to give you an excellent example of this matter.
Elia baada ya kuwaua manabii wa Baali,
Elijah killing the prophets of Baal,
Elia alipata shida sana.
Elijah struggled.
Pata picha, nabii wa Bwana,
Imagine a prophet of the Lord,
mtu kubwa kama Elia,
a mighty person like Elijah.
kaangusha manabii wangapi?
How many prophets did he defeat?
Sema kwa nguvu, eh?
He speak louder.
Kaangusha manabii 400.
He overcame 400 prophets.
Lakini akaja kupata shida moja tu ya mwanamke mmoja.
But he faced one struggle of one woman.
Nisomee Wafalme wa Kwanza 19:2-4.
First Kings 19, verse 2 to 4. We're reading the book of 1 Kings chapter 19, verse 2 to 4.
Akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yezebeli alikuwa ni mtu na nusu,
Jezebel was quite a person.
Alikuwa ni msichana asiyetaka mchezo.
She was a woman that was not to be messed with.
Elia kaua manabii 400.
Elijah killed 400 prophets.
Msichana mmoja tu kasimama
One young lady stood
akasema, kesho lazima na wewe utakuwa kama hao manabii.
and said, tomorrow you must be like all those other prophets.
Elia akatetemeka.
Elijah trembled.
Mtu aliyeua manabii 400 akatetemeka.
A person who killed 400 prophets trembled.
Akaenda kama Mungu, ni bora roho yangu itwae.
And he said, God, it's better that you take my spirit.
Swali la kujiuliza, Yezebeli alikuwa ana roho gani?
But to ask yourself, what was the spirit behind Jezebel?
Kuna kitu lazima alikuwa nacho Yezebeli.
There was something that Jezebel had.
Sasa nitakuelezea hapa.
I will explain here.
Sasa nisomee Wafalme huo wa kwanza 19:15 mpaka 17.
Read 1 Kings. 1 Kings chapter 19, verse 15 to 17.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka wa 17. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika, mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie awe mfalme wa Israel. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakusomea mstari kwa uzuri kabisa. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu awe mwana wa Nimshi, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Elisha mwana wa Shafani Abeli awe Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Elia akiwa nabii anamsikia Mungu vizuri kabisa.
While Elijah was still a prophet, he heard God loud and clear.
Mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu,
Anoint Hazael to be king over Aram,
na Yehu awe mfalme wa Israeli, na Elisha akae katika nafasi yako.
and Jehu to be king of Israel, and Elisha to take your position.
Kama kuna manabii wakubwa sana Agano la Kale, Elisha ni mmojawapo.
Elisha was one of the greatest prophets of the Old Testament.
Kwa alikuwa na uwezo kumsikia Mungu vizuri sana.
He was able to hear God very clearly.
Sasa akafanikiwa kufanya vitu viwili.
He succeeded in doing two things.
Akampaka Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
He got Hazael to be the king of Aram.
Akampaka Elisha mafuta,
He anointed Elisha,
lakini hajampaka Yehu mafuta.
but he did not anoint Jehu.
Kwa nini hajampaka Yehu mafuta?
Why did he not anoint Jehu?
Miaka 14 ikapita, Yehu hajapakwa mafuta.
14 years passed. Jehu was not anointed.
Elisha kashapakwa mafuta, Hazaeli kashapakwa mafuta, lakini Yehu hajapakwa mafuta.
Elisha, Hazael were anointed. Jehu was not anointed yet.
Kwa nini Yehu hakupakwa hayo mafuta?
Why was Jehu not anointed?
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Yehu hakupakwa hayo mafuta?
Why was Jehu not anointed?
Hilo ni swali la kujiuliza.
It's a question to ask yourself.
Nisikilize.
Listen.
Yehu alikuwa na upako wa kuua.
Jehu was able to kill.
Kwa maana yake kama angepakwa mafuta Yehu, angemuua Yezebeli.
That means if Jehu had been anointed, he would have killed Jezebel.
Lakini kitu alichokifanya Yezebeli kupitia mapepo alionayo, akamsahaulisha Elia.
But what Jezebel did through the breakthroughs he made Elia forget.
Na swali la kujiuliza, kweli unaweza ukasahau kwa habari ya mfalme? Is it possible?
One question to ask yourself, can you ever forget a matter regarding the king? How is that possible?
Akampaka mafuta Hazaeli, akampaka mafuta Elisha.
He anointed Hazael. He anointed Elisha.
Ndani ya miaka 14 hajapakwa mafuta Yehu.
And then 14 years, Jehu was not anointed.
Kwa nini Yehu hajapakwa mafuta? Kwa sababu Yehu ana upako wa kuua.
Jehu was not anointed because he had the ability to kill.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa kuna kitu ambacho kilikuwa kwa Yezebeli kikajua kabisa
So there was something with Jezebel.
Yehu atapakwa mafuta atakuja kuniua mimi.
He knew if there was a spirit behind Jezebel that knew if Jehu was anointed, he will definitely kill her.
Kwa kitu ambacho nitakifanya, nitamsaulisha Eliya asimpake Yehu mafuta.
So what I will do, I will make Elijah forget that he will not anoint Jehu.
Yehu amekaa
Jehu stayed
ndani ya miaka 14, Elisha kapakwa mafuta tayari, Yezebeli naye kapakwa mafuta tayari.
in 14 years. Elisha was already anointed. Hazael was anointed.
Na nisikilize, kama umeumbiwa kufanya kitu fulani,
If you're created to do something,
ukikiona hicho kitu moyo wako utakuwa unajuta, unatamani kukifanya hicho kitu.
the moment you see that thing, your heart will be full of regret. You desire to do that thing.
Nisikilize, kama mtu uliitwa kuhubiri, sasa hivi mimi ninavyohubiri hapo unakaa pale, siku nikikanyaga ile madhabahu.
Listen, if you're called to preach, as I'm preaching, you must be thinking to yourself, the day I stand on that altar.
Lakini kama umeitwa kufanya biashara, wala
But if you've been called to be a businessman, you will not have any thoughts of that kind.
hautawaza kukanyaga ile madhabahu, utawaza kufanya biashara zako.
You will not thinking about coming to the altar. You will think about doing your own businesses.
Kwa hiyo Yehu alikuwa na kitu ndani yake,
So Jehu had something inside bothering him.
alikuwa anatamani awe mfalme na awe mfalme wa Israeli,
He desired to be king. He desired to be king over Israel.
lakini akakaa miaka 14 hicho kitu hakitokei.
But he stayed for 14 years, and that was not happening.
Nisikilize, hata wewe kuna kipindi umekaa, inawezekana miaka 14 ya Yehu ni miaka 3 kwako.
Listen, even for you, there's a time you stayed. Maybe Jehu's 14 years are 3 years for you.
Kuna kitu ambacho Mungu kakiweka kwako, kuna nafasi ambayo Mungu kaiweka kwako, lakini mbona haitokei?
There's a position that God has placed in you. Why is it not happening?
Kwa nini haitokei?
Why is it not happening?
Kama ni biashara, mbona unajitahidi kufanya biashara, lakini kwa nini biashara haikupi matunda?
You're doing your best to do business, but why are you not seeing any fruits?
Kuna watu wameitwa kwenye uongozi,
There are people who have been called to be leaders.
lakini mbona huu uchaguzi ukija hauitwi kwenye uongozi? Nini ambacho kinatokea?
Why is it? Why are you not being called in the election?
Yehu akakaa miaka 14 akisubiria.
Jehu stayed for 14 years waiting.
Hakuna changamoto kubwa sana kama kusubiria kitu ambacho unajua kabisa kiko moyoni mwako.
There is no challenge that is greater than waiting for something that you know within your heart is for you.
Mimi ni mtumishi, naelewa zaidi kwa watumishi wa Mungu inakuwaje.
I'm a man of God. I know what the challenges that men of God go through.
Unakuta Mungu akiweka hicho kitu ndani yako,
You find God has placed something inside your heart,
lakini unashangaa kwa nini hakitokei?
but you'll be amazed. Why is it not happening?
Kumbe kuna mtu anaitwa Yezebeli
Turns out there's someone called Jezebel
kamsaulisha Eliya.
that has made Elijah forget.
Kuna kitu ambacho kilitokea
There's something that happened
baada ya Elisha kupakwa mafuta,
after Elisha being anointed.
akakaa akakumbuka, mbona Eliya alipewa prophecy ya watu watatu,
He remembered Elijah was given a prophecy for 3 people.
wawili ameshatupaka mafuta,
2 of us are already anointed.
lakini kuna mtu mmoja ambaye bado hajapakwa mafuta.
There's one person who is not yet anointed.
Akasema lazima hichi kitu kitatokea.
And he said, this thing must happen.
Nisomee kitabu cha Wafalme Wafalme wa Pili
Read 2 Kings
mstari wa 9:1 mpaka 3.
chapter 9, verse 1 to 3. 2 Kings chapter 9, verse 1 to 3.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nabii Elisha akamuita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta, ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israel. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Nasoma kwanza ule mstari wa kwanza. Nabii Elisha akamwita mmoja wa wana manabii akamwambia, jikaze viuno. Nikisema jikaze viuno namaanisha nini? Ha? Ha? Nini? Yes, kuwa jasiri.
When I say tuck your cloak to your belt, I mean be bold.
Maana kitu unachoenda kukifanya
Because what you are going to do,
kuna uwezekano ukafa
there are chances that you will die
au ukarudi kunipa ripoti.
or you will come back with a report.
Biblia inasema Nabii Elisha akamwita mmoja wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mikononi mwako, uende Ramothi Gileadi.
The prophet Elisha summoned a man and he said, tuck your cloak and take the flask and go to Ramoth Gilead.
Unajua, nilikuwa najiuliza
I was asking myself,
Nabii Elisha alikuwaje kwaje?
what was Prophet Elijah like?
Kwa sababu akiangalia anaona kabisa mbona yeye alishapakwa mafuta
Because he already saw that he was already anointed.
na mwenzake pia alipakwa mafuta, lakini kwa nini Yehu hajapakwa mafuta? Ndani ya miaka 14,
He wondered why Jehu was not anointed in 14 years.
ndani ya miaka 14 unafanya biashara huoni matokeo.
Maybe in 14 years you do business, but you do not see any results.
Ndani ya miaka 14 unafanya huduma hauoni matokeo.
You are in ministry for 14 years and you don't see results.
Ndani ya miaka 14 unaimba lakini hauoni matokeo.
In 14 years you sing, but you do not see results.
Elisha sema haiwezekani, kuna kitu lazima nikifanye.
And Elisha said, it's not possible. There's something I must do.
Mstari wa pili nasema hivi, utakapofika huko mtafute Yehu.
Verse 2 says, when you get there, look for Jehu.
Biblia haisemi mtafute mfalme,
It does not say look for the king.
kwa sababu Yehu hajakaa kwenye kiti chake cha ufalme miaka 14.
Because Jehu was not in his position for 14 years.
Kwa lazima umtafute Yehu.
So you must seek Jehu.
Maana yake nini? Maana yake hapatikaniki kirahisi.
It means he is not easily found.
Angekuwa ni mtu famous, at least ungempata.
If he were a famous person, you would get him easily.
Lakini kwa sababu ni mtu ambaye hajulikani, hakikisha utamtafuta.
But because he is an unknown person, make sure you find him.
Ona kitu anachosema. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi. Umeona, kaongea kwa habari ya ukoo wake, kaongea na jina la ukoo
He spoke about his genealogy. He said
ili msaidie huyu mwana wa manabii amtafute.
to enable this person to find him.
Biblia inasema hivi, ukaingie umtoe miongoni mwa ndugu zake.
The Bible says, get him away from his companions.
Nilipofika hapa nilishangaa sana.
When I got here, I was amazed.
Ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake.
Get to him and get him away from his companions.
Kwa sababu wale ndugu aliokuwa nao walikuwa wanamchukulia poa kabisa.
Because his relatives were people who took him for granted.
Though yeye anajiona ni mfalme, lakini akiwaambia ndugu zake wanamwambia mfalme bongo.
Though he saw himself as a king. But when he told his relatives, they mocked him.
Amekaa na ndugu zake anawaambia kabisa, mimi ni mfanye biashara mkubwa sana.
He would tell his relatives, I'm a great businessman.
Wanaambia mfanye biashara mkubwa, mbona kodi tunakulipia?
And they would say, you're a great businessman. Why are we paying your rent?
Biblia inasema mtoe katika wale ndugu zake,
Bible says, get him away from his relatives.
kwa sababu hao ndugu zake hawaamini kitu ambacho anakisema.
Because they do not believe what he says.
Kwa kitu kikubwa ambacho nataka ukakifanye, hakikisha unamtoa katika wale ndugu zake.
So the greatest thing I want you to do, make sure you get him away from his relatives.
The same kama ilivyotokea kwa Yeremia.
It's the same thing that happened to Jeremiah.
Ona kitu anachokisema, ukamchukue katika chumba cha ndani.
Take him to an inner room.
Manake kitu ambacho nitakifanya mimi
Because what I will do,
sitaki mtu mwingine yeyote aone,
I do not want anyone else to witness.
kwa sababu wamemchukulia poa sana.
Because they have taken him for granted for long enough.
Kwa kitu ambacho nitaenda kukifanya mimi, mchukue mpaka kwenye chumba cha ndani.
So what I will do will require him to be taken to an inner room.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
kisha ukatwae ile chupa ya mafuta.
then take the flask.
Hiyo chupa ya mafuta
That flask,
alipewa na Elisha, akamwambia kisha ukaitwae hiyo chupa ya mafuta.
Elisha gave it to him and said, then take the flask.
Mkiwa kwenye hicho chumba cha ndani,
While you're in that inner room,
akipiga magoti, miminie hayo mafuta.
when he kneels, pour the oil on his head.
Miminie hayo mafuta.
Pour the oil on him.
Miminie hayo mafuta.
Pour the oil on his head.
Mwambie kitu kimoja,
And declare,
nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
I anoint you king over Israel.
Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Then open the door and run. Do not delay.
Anamwambia kisha, sikiliza, ukisha mpaka hayo mafuta, hakikisha haukai.
And he said, once you've anointed him, make sure you do not stay.
Kwa sababu hayo mafuta yakishashuka ndani yake yatampelekea kuwa kama alivyokuwa.
Because when that oil comes down on him, it will lead him to be as he should have been.
Na hapo hapo ataanza ule upako uliokuwa ndani yake utaanza kutafuta mtu wa kumuua.
And right there, the anointing in him will begin to seek someone to kill.
Kwa akamwambia ukishampaka mafuta hakikisha unakimbia.
So once you anoint him, make sure you run.
Listen to me.
Nisikilize.
Huyu ndugu kwa muda wa miaka 14
For a period of 14 years,
hakufikia malengo aliyokuwa nayo.
this person had not reached his goal.
Lakini kwa mafuta ambayo amepakwa na Elisha,
But through the oil that was anointed with Elisha, Elisha told the young prophet, make sure you run very fast.
Elisha akamwambia yule kijana, hakikisha unakimbia mbio, maana hayo mafuta yakisha kuja, huyo mfanye biashara kisha pakwa hayo mafuta, huyo mfanye biashara kisha pakwa hayo mafuta, atahakikisha anaanza kufanya biashara kwa ukubwa sana.
Because when that oil comes down on him, when that businessman is anointed, when that businessman is anointed, he will ensure he will begin to do business in a very large scale.
Kuna kitu Mungu aliniambia.
There is something God told me.
Akaniambia utakapofundisha tu hili somo,
And he said, once you teach this lesson,
kutakuwa na upako ambao
you will be anointed in a way.
kuna watu ambao nafasi zao ziliondolewa.
There are people whose positions were taken away.
Na akasema utakapofundisha hilo somo kutakuwa na upako ambao watu wataanza kurudishiwa hizo nafasi.
Once you teach this lesson, you have anointing. People will be restored to their positions.
Wakina Yehu wako wapi?
Where are the Jehus?
Wakina Yehu wako wapi?
Where are the Jehus?
Wakina Yehu wako wapi?
Where are the Jehus?
Wakina Yehu wako wapi ambao walipakwa mafuta ya kuwa kiongozi, ya kuwa kiongozi, na miaka 14 imepita, hawana experience ya kuwa kiongozi,
Where are the Jehus? Who were anointed to be leaders? To be leaders. And 14 years have passed. They lack experience in being leaders.
na wako katikati ya miongoni mwa jamii zao, wanajua kabisa mimi nimeitwa kuwa kiongozi, mimi nimeitwa kuwa kiongozi, mimi nimeitwa kuwa kiongozi, lakini hafikii kwenye hiyo kiongozi, hawezekani ikafikia.
And they are in the community. And know I've been called to be a leader. I've been called to be a leader. I've been called to be a leader. They do not reach their destinies.
Kuna restoration ya nafasi.
There is a positioning restoration.
Nasema kuna restoration ya nafasi.
There is a restoration of positions.
Kuna restoration ya nafasi.
Restoration of positions.
Mungu alimwagiza Eliya, Eliya akamwagiza Elisha, na sasa hivi Mungu kaniagiza mimi hapa nikutie mafuta, nikutie mafuta, nikutie mafuta, nikutie mafuta, nikutie mafuta, ili urudi katika ile nafasi uliyokuwepo.
God told Elijah. Elijah sent Elisha. And now God has sent me to anoint you, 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 so that you would go back to your position.
Kina Yehu wako wapi?
Where are the Jehus?
Ninauliza, kina Yehu wako wapi?
Where are the Jehus?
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 Listen to me.
Nisikilize.
Kuna watu wana kiu ya utumishi, lakini haiwezekani kufanya kile unachokifanya.
There are people who have called ministers, but it's not possible.
Kina Yezebeli wameshainuka.
The Jezebels have come up.
Kina Yezebeli wameshainuka.
Jezebels have come up.
Kuna miungu imeshainuka.
There are gods that have come up.
Kuna mizimu imeshainuka.
Ancestors have come up.
Ikawafanya watu wanaotaka kuwapaka mafuta wasiwapake mafuta tena.
They are hindering your anointing.
Kuna watu ambao Walitakiwa kuolewa miaka 14 iliyopita.
There are people who were to be married.
Walitakiwa kuolewa miaka 14 iliyopita.
They were to be married 14 years ago.
Walitakiwa kuolewa. Lakini sasa hivi wako wapi?
But now, where are they?
Kuna mafuta ambayo ninayo. Nasema kuna mafuta ambayo ninayo.
There is oil that I have.
Kuna mafuta ambayo ninayo.
I have oil.
Nitakutenga katikati ya watu, nikuingize kwenye kile chumba cha ndani, nikuingize kwenye kile chumba cha ndani, nikupake hayo mafuta, nikupake hayo mafuta, nikupake hayo mafuta, nikupake hayo mafuta, nikupake hayo mafuta.
I will set you apart. Take you to the inner room. Take you to the inner room. I will anoint you. I will anoint you. I will anoint you. I will anoint you. I will anoint you.
Shapragadio. Shitakarabosika. Zoprakadakalaka. Ziprokotalama. Kuna watu ambao walitakiwa kwenda nje ya nchi miaka 14 iliyopita.
There are people who are supposed to go overseas.
Kuna watu waliotakiwa kwenda nje ya nchi miaka 14 iliyopita.
There are people who are supposed to go overseas.
Yes, yes, lakini kuna miungu ikazuia. Rabasaka, rabasaka. Ninaruhusu sasa, ninaruhusu sasa hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi yakawe juu yao sasa, yakawe juu yao sasa, yakawe juu yao sasa. Yakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa sana. I'm telling you the truth. Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa sana. Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa sana, lakini bado wanalipiwa hizo kodi. Lakini bado wakiwaambia watu walioko jamii yao, wakiambia watu walioko kazini kwao, mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Watu hawaamini, hawaamini. Lakini leo hii kuna mafuta ambayo nimepewa na Bwana. Kuna mafuta ambayo nimepewa na Bwana kwa ajili ya kukumiminia wewe, kwa ajili ya kukumiminia wewe, kwa ajili ya kukumiminia wewe. Receive the grace, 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 receive the grace. Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu wako wapi? Wakina Yehu, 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 Yehu. Ninazungumza na Yehu ulioko ndani yetu. Ninazungumza na Yehu ulioko ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaruhusu hayo mafuta mabichi. Ninaruhusu hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi. Rapadoso prakadia. Raba. Zitakaraba zakarabaya. Zitakaraba zakarabaya. Zitakarabazoko rimandea. Jotokorabazika. Rikazata karamando. Ropo zakarabazika. Rikazata raba. Yes, kuna kina Yehu ambao wanahitaji promotion. Kuna kina Yehu ambao wanahitaji promotion. Yes, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe Yehu unahitaji promotion, ninakuweka katika nafasi uliopo. Ninakuweka katika nafasi uliopo. Receive the grace. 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 Receive the grace.
Ninaliona duara. Ninaliona duara. Ninaona watu wakitoka nje ya hilo duara. Ninaona watu wakitoka nje ya hilo duara. Watu wakitoka nje ya hilo duara. Watu wakitoka nje ya hilo duara. Hilo duara ni ukingo wa shetani aliyoweka. Hilo duara ni ukingo wa shetani aliyoweka. Ninaruhusu hayo mafuta mabichi ya kufuate hapo ulipo, ya kufuate ulipo. Ukatoke sasa, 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 ukatoke sasa kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kuna kina Yehu kwenye ndoa. Kuna kina Yehu kwenye ndoa. Ulitakiwa kuolewa ndani ya miaka mingi sana iliyopita. Ndani ya miaka mingi sana iliyopita. Roho Mungu anasema atairejesha miaka yako. Atairejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na nzige na tunutu. Atairejesha hiyo miaka yako. Atairejesha hiyo miaka yako iliyoliwa na nzige. Rabasaka, where are they? Kina Yehu wako wapi? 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 Kina Yehu, kina Yehu, kina Yehu. Ribazaka, rabazaka, rabazaka, raba, roko zata, rika zata, robo zaka. Kuna nafasi ambayo unarudishiwa sasa. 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 Yesu alikufa, alikufa akafufuka ili akurudishe wewe kwenye hiyo nafasi, ili akurudishe wewe kwenye hiyo nafasi. Kuna nafasi unarudishiwa. Kuna nafasi unarudishiwa. Kuna nafasi unarudishiwa. Kuna nafasi unarudishiwa. Hiyo nafasi ya kuwa mfanyabiashara mkubwa unarudishiwa sasa. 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 Listen. Ukiwa umefumba macho hivyo hivyo, ninaona kuna dilemma kwenye maisha yako. Kuna issue ya delay kwenye maisha yako. Unajitahidi kupambana lakini unachelewa. Lakini unachelewa. Lakini unachelewa. Lakini unachelewa. Lakini unachelewa. Yes. Yes, lakini unachelewa. Nimeona kuna kibao. Nimeona kuna kibao. Alafu kuna watu wengi wanaanza kuchomoka huko walipo, wanapita kwenye kile kibao. Wanapita kile kibao. Wanapita kwenye kile kibao. Wanapita kwenye kile kibao. Yerabasata karabasaka. Kuna watu hapa. Kuna watu hapa hizo delay zimeweka shida kwenye maisha yao. Zimewapa changamoto kwenye maisha yao. Nitahesabu tu mpaka tatu. Nikifika tatu, kila delay iliyoko kwenye maisha yako utashangaa tu umechomoka huko ulikokuwa. Utashangaa umechomoka huko ulikokuwa. Moja, mbili, tatu. Yes, yes. Kila Yehu aliyopo mahali hapa, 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 hayo mafuta mabichi, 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 hayo mafuta mabichi yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa, yakamdondoke sasa. Yes, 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 yes. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta mabichi yakaondoke sasa, yakadondoke sasa. Yehu, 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 Yehu uko wapi? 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 Miaka 14 umechelewa, miaka 14 umechelewa, miaka 14 umechelewa. Ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa kwa anointing ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, kwa anointing ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, kwa anointing ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Haya, receive sasa, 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 receive sasa.
In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Nyosha mkono wako wa kushoto juu mara moja. Kuna watu wamesahaulika kwa muda mrefu sana. Kuna watu wamesahaulika kwa muda mrefu sana. Kabla tujatoa sadaka zetu, Mungu anashughulika na wewe kwenye location uliosahaulika. Kuna mtu umesahaulika kwa muda mrefu sana, na kusahaulika kwako kumekutengenezea upitie kwenye aibu, aibu isiyobebeka, aibu isiyobebeka. Mungu anashughulika na iko kipengele. Mungu anashughulika na iko kipengele. Na hawa ni wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho kwenye familia. Huyu ninayemzungumza ni mzaliwa wa mwisho kwenye familia. Umesahaulika kwa muda mrefu, na kusahaulika kwako unapitia kwenye aibu. Mike niweke vizuri. Ni mzaliwa wa mwisho. Umesahaulika. Ni mzaliwa wa mwisho, ni mzaliwa wa mwisho, umesahaulika. Na kwa sababu ya kusahaulika una operate kwenye aibu, unateseka na aibu. That spirit must go right now. That spirit must go right now. That spirit must go right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Make your prayer to be very simple. Sitacheleweshwa wala kusahaulika. Make that to be your prayer. You can hold your offering. Holy, holy are you, Lord God.
Mighty, holy the Lamb, holy the Lamb. You are holy, holy
Ukiwa umenyanyua sadaka yako, mwambie Mungu jambo.
are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb,
Worthy is the Lamb.
holy